Mithali sura ya 15 mstari wa 13, moyo wenye furaha uchangamsha uso. Upake lipstick, upake wanja, moyo umegoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi. Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Nikutana na mashoga 100 Bagamoyo, wasomi wameolewa, wana hela, wanafadhiliwa na nchi za magharibi. Yule katibu wao anapata milioni 4 kwa mwezi, take home. Ameandika mradi wa milioni 400, wamepanga hoteli 100,000 kwa siku, wamekaa siku 5, mashoga wote. Mke wangu amelia, wamempa 365,000 akalilie kwao. Wenyewe wanasema support don't punish, ndio salamu yao, support don't punish. Wewe unasema Bwana asifiwe, wao support. Mimi wamenipa milioni 1, nimesimama muda mfupi tu, wamemwaga milioni 60 kwenye watu wengine. Vikundi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea wapi? Mwisho wa mumbi nafasi ya kuomba, maana anawachanganya ujue. Wanakwaya hawaombi. Mtakayempa kufungua kipindi anaombea ugali, anaombea mvua, anaombea jua. Kaombee kwenu huko, hapa fungua kipindi. Kwa hiyo maeneo mawili duniani ya kufurahi, nyumbani, kanisani. Amen. Kanisani ukiingia una furaha umeisha. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nenda. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Binti Sayuni ana mwendo wa maringo na shingo iliyonyooka. Amen. Hakuna misi kimo chake kama cha kwangu, tumbo na kifua hapo hapo, hayupo huyo. Misi lazima shingo yake iwe ndefu kama huyo hapo huyo. Amen. Shingo ndefu. Mwendo utafikiri guta, miguu inapishana namna hii.